Azam ana sifa za kuwa bingwa.
Bado, kutokana na wapinzani ambao yupo nao kwenye ligi moja ambao nao ni title contender.
Kwa nini?
Nazungumzia Simba pamoja na Yanga. Yes, kutokana na
Unaamini kwamba hawezi kubatwa nao?
kubato anaweza akabato, lakini siamini anaweza kubato kwa kiwango hicho mpaka cha kuweza kuwatoa kwenye nafasi yao.
Na hapo kuna kauli zake alisema bibi tujiandae nje na ndani ya uwanja.
Yes, kuna experience fulani anaikosa nje ya uwanja.
Kwa hiyo wewe uone wakibatwa. Experience nje ya uwanja ipi? Kusafiri mapema au kufanya nini?
Kuna mambo mengi, unajua Azam anafanya mambo ambayo anafanya Simba na Yanga, analipa mishahara mikubwa na wachezaji yao quality, hata anavyosafiri anatumia usafiri mzuri, anatumia ndege tofauti na timu nyingine tunavyoziona.
Iriza basi la kisasa kabisa.
Yes, lakini kuna mambo fulani nje ya uwanja. Unajua mpira wa Afrika unachezwa, hauchezwi tu ndani ya uwanja kwa sababu ungekuwa mpira unachezwa tu ndani ya uwanja basi Azam angekuwa bingwa sasa hivi. Hata msimu uliopita alikuwa na timu nzuri kuliko Simba na Yanga, lakini kwa nini hajawa bingwa? Kwa vitu kama hivi.
Kwa nini Uswahili au?
Msimu uliopita Yanga alikuwa na timu bora kuliko Azam.
Alikuwa na timu, mimi naamini Azam alikuwa na kikosi kipana na wachezaji quality kuzidi Yanga na Simba wote.
Alikuwa na wachezaji?
Kwa Simba sawa. Kwa
Alikuwa na wachezaji quality kwenye kikosi cha Azam.
Mawazo yake.
Kuliko wote hao.
Yaani yes, hakuna mtimu ambaye alikuwa na kikosi kipana kuzidi Azam, Simba na Yanga.
Na kwenye quality ya mmoja mmoja, mfano ukitengeneza ile combined 11
combine.
Yes.
ya Yanga, tumchukue bingwa na Azam.
Apange kikosi.
Yaani nipange kikosi Yanga na Azam combine.
Combined 11, yeah.
Na Diarra na Mustafa.
Sasa hapo si lazima niende kwa Yanga.
Nani anazima?
Lakini ukimtoa,
Ile individual tu.
Una yao.
yeah, yes, ndaweza au unaweza kaingia Yanga wengi, lakini nazungumzia au wachezaji muhimu wa Yanga.
Au unazungumzia ule upana wa kikosi kwa ujumla.
Ehe. Ukimtoa mmoja pale ambaye huyo ndo anaamua matokeo ya mechi, anayeingia wanafanana, lakini Azam walikuwa na balance.
Yaani mfano ukimtoa Aziz Ki, nani mwingine kama Aziz Ki?
Yes. Nani mwingine kama Aziz Ki?
Pacome.
Pacome na Aziz Ki walikuwa wanacheza wote.
Asa hapo Michael unaweza ukawa na wamebalance wachezaji wako ila uwezo mdogo.
Walikuwa wanacheza wote.
Wewe uwezo mdogo.
Alafu hao wanaweza kawa na gap, alafu huyo wa pili ndo anakaribiana na uwezo na wa kwako.
Sasa tunaona kuna rotation ilikuwa inafanyika.
Kwa Young Africans.
Kila game ambao alikuwa anahitaji matokeo.
Of course Young Africans rotation haikuwa hivyo. Ukiona mchezaji muhimu hayupo kwenye timu ujue ana injury au
Sasa
Sasa yes, nataka niongezee kitu hapo katika wachezaji wa Yanga.
ana suspension.
Ukimtoa Aziz ambaye alikuwa akamaliza na magoli 21, ukija kwenye viungo mwingine Mudathiri, yani takriban wale watu wote wanaocheza pale eneo la katikati walikuwa na magoli 10 plus. Mudathiri Yaya, Maxi,
Mudathiri 10 hajafika.
Kuma hajafika.
10 kafika.
Ya
Kwenye ligi kuu.
Mudathiri 10 kafika kwenye
ligi
Kwenye ligi kuu.
ligi.
kuu.
Yes.
yes, kwenye ligi sawa.
Kwenye
10 kafika Mudathiri. Yaani pale Mudathiri, Maxi wote wana 10 plus, Pacome, Aziz wote wana 10 plus.
Maxi Pacome.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba ukija kwa Azam ukimtoa Faisal, ni kiungo gani wengine ambao wametengeneza magoli 10 plus? Itakuwa ni swali kubwa sana. Kwa sasa upana wa kikosi sawa, unaweza kuwa na upana wako wa kikosi, lakini upana wa kikosi pia ni kuchangia idadi ya magoli. Hata kama yule mchezaji wako muhimu hatafunga katika hiyo mechi ama hatakuwa hayupo, lakini hawa wengine magoli, yes, ubora wa timu na pia upana, yani
Kwa hiyo ulikuwa una ubora wa timu. Sababu hicho tunazungumza Michael, kuna ile starting 11 ambayo Pacome yupo, Maxi yupo, Mudathiri yupo. Ni kama ambavyo mlikuwa mnazungumza kwamba mechi ya Mamelodi mlikosa akili ya Pacome.
ya ziada.
Sio ya ziada, kwa sababu Pacome hakuwepo.
Ya ziada. Ya ziada sasa, kwa sababu waliokuwepo walifanya vizuri, lakini ile ya ziada.
Pacome na Aucho hawakuwepo.
Yani ndio huo mfano kwamba mna, yani nilichotaja wewe ni kikosi cha kwanza. Alichokuwa anazungumza Michael ni kwamba kuna ile kwamba Pacome labda fresh hana injury ila anakaa benchi, anaingia mtu ambaye anaweza kaenda kufanya kazi kama yake kwenye upana wa kikosi.
Yes.
Ndio hicho kwa anamaanisha Michael. Yeye anaamini kwamba Azam alikuwa nao watu kwamba Bangala nje Akaminko anaweza akapiga sita fresh.
Ndio maana hapo hapo nimemuuliza swali. Yes, ndio maana nimemuuliza swali. Ukimtoa Faisal, ni kiungo gani mwingine ambaye kachangia magoli mengi tofauti labda na huu upande wa Yanga? Au upana wa kikosi unakuwaje? Yaani si ni upana wa kikosi alafu wachezaji wanakuwa hawachangii magoli? Ama mimi nimeelewa vibaya?
Swala la kuchangia magoli hicho ni kipengele kingine.
Sasa upana wa kikosi, ngoja basi nikwambie.
So upana kikosi sio magoli tu.
Sasa okay, unakuwaje na upana una wachezaji mizigo?
Upana kikosi sio magoli.
Unaongelea uwezo wa first 11 yako.
Wewe unazungumzia uwezo wa kufunga. Inazungumziwa uwezo wa first 11.
Jamani,
Michael anazungumzia
Sio kufunga magoli.
twende taratibu basi, twende taratibu. Msije mkanipige, twende taratibu.
Kwani
Iko hivi, Kuwa na upana wa kikosi maana yake ni nini?
Kuwa na wachezaji wengi bora.
Bora.
Kama ambavyo alifanya nani? Nyinyi si mlikuwa Yanga? Yanga pale timu yenu chini ya Nabi. Kwa nini mlikuwa mnasifia na kikosi kipana? Kwa sababu kuna muda Nabi alikuwa anaweza akamnyanyua Shua Boy kwenye substitute au sio kumnyanyua. Mechi ya leo inaanza, unakuta kuna Shua Boy, unakuta kuna Faridi, unakuta kuna Kibwana, halafu fresh, watu hawana stress. Siko nanyelewa. Huo ndo upana wa kikosi. Lakini upana wa kikosi sio kufunga magoli.
Sasa hivi Kibabage mbona anazima fresh?
Kibabage
Mkude unamsimamisha mechi na anaenda kucheza mechi na Mamelodi.
Nitajie mechi nyingine tano. Nitajie mechi nyingine tano.
Kacheza vizuri.
Nitajie mechi tano. Mkimzungumza Mkude mnazungumza mechi hiyo tu.
Ya Simba, goli 5. Simba kacheza mechi zote mbili, kaingia sabu, kafanya vizuri, kazima fresh.
Unaona sasa?
Sasa kwani kwa bwana, sikia nakwambia Ibra, mimi mada yangu bado nitaienda pale pale.
Wanataka tubishane. Eh bana.
Yanga ana ubora na ana upana wa kikosi kwa sababu mchezaji fulani akikosekana bado kuna mchezaji mwingine anaendelea.
Of course.
Unaweza kuwa na upana wa kikosi kwamba una wachezaji lundo lakini hawakusaidii katika kupata nafasi.
Upana wa kikosi kwenye matumizi watu napaswa kuona. Mwalimu alifanya rotation mechi na EF akasema arudi tena. Eh bana, tunapata break fupi.